Sema Yesu alifufuka.
Mũthenya wa ũmũthĩ ndaiga nĩ mũthenya Jesũ ariũkĩte.
Na usisahau ni ukumbusho tu.
Ndũkariganĩrwo nĩ kĩririkano.
Na inatukumbusha ya kwamba kama kuna mambo katikati mwetu yamekufa,
Kĩratũririkania atĩ angĩkorwo hena maũndũ gatagatĩ gaitũ mamwe mathiĩ, no mariũke.
yanaweza yakafufuliwa. Haijalishi kuwa uko kwa hali gani, ama watu wamekuweka wapi, ama watu wanasema namna gani.
Gũtiramakania ũhiana atĩa, kana andũ makũigĩte ha, kana andũ maraiga atĩa.
Neno moja ninajua ni kufufuka.
Ũndũ ũmwe ũrĩa njũĩ nĩ kũriũka.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu anasikia sauti namwambia aende ushago,
He mũndũ ũraigua thauti ĩkĩmwĩra athiĩ mĩgũnda-inĩ, nĩ tondũ mũtũrĩre wake nĩũkinyĩte mũico.
kwa sababu maisha yake anaona imefika mwisho, amekufa. Nakwambia kuna kufufuka.
Ndĩrakwĩra kwĩna kũriũka.
Utaanza kuishi maisha mapya, utaanza kuishi maisha mazuri.
Ũkwambĩrĩria gũtũũra mũtũrĩre mwerũ, ũkwambĩrĩria gũtũũra mũtũrĩre mwega.
Kila kinafanya kazi ni imani.
Kĩrĩa kĩraruta wĩra nĩ wĩtĩkio.
Uliza mtu uko na imani.
Wĩna imani, wĩna wĩtĩkio.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kimoja kinanifurahisha sana, ati siku kama ya leo kina Mariamu Magdalena
Kĩndũ kĩmwe kĩrangenia atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ andũ arĩa metagwo Magdalena
waliamka asubuhi na mapema, wakaenda pale kaburini,
mokĩrire kĩroko gĩa tene magĩthiĩ harĩa kaburi-inĩ
wakapata ameondolewa.
magĩkora nĩ mũriũku.
Na Mungu asifiwe sana.
Jesũ aumio.
Na wakiwa wanaenda walikuwa wanaulizana ni nani atatuondolea ile jiwe.
Rĩrĩa mathiaga moranagia atĩrĩrĩ, nũ ũkũtwehereria ihiga rĩrĩ?
Na walipofika walipata lile jiwe limeondolewa.
Na rĩrĩa makinyire makorire ihiga nĩ rĩeherie.
Ina maana ya kwamba Mungu akiwa upande wako,
Nĩ kuga atĩ Jesũ e mwena waku,
mambo mengine atakuondolea tu bila wewe kujua, utapata yameondoka.
maũndũ mamwe nĩ mekwehera. Ũtekũmenya ũgũkora meherete.
Haijalishi kuwa ni hali gani uko nayo.
Gũtiramakania ũrĩa ũhiana,
Labda kuna watu wamekuacha mahali.
rĩngĩ nĩ harĩ andũ magũtigĩte.
Nataka usikilize na upate hii ujumbe siku ya leo.
Ndĩrenda ũthikĩrĩrie na ũigue ũndũ ũyũ ũmũthĩ.
Labda kuna watu wamekuweka mali kwa madeni.
Tokorwo harĩ andũ makũigĩte mathirĩ-inĩ,
Labda kuna watu wamekuweka mali kwa maugonjwa, na wanajua hali yako ni hiyo hiyo, na wanajua ile masaa watakuja kukuangalia.
tokorwo nĩ harĩ andũ makũigĩte mĩrimũ-inĩ, na nĩ moĩ mũtũrĩre waku nĩ ũcio ũcio, na nĩ moĩ ithaa rĩrĩa megũka gũkũrora, megũka makore nĩ weherete,
Watakuja watapata umeondolewa, watakuja watapata uko lewa ingine.
megũka makore wĩ kĩrathi kĩngĩ.
Haleluya!
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Wanaenda makaburini, wanaangalia Yesu kama ako kaburini.
Magĩthiĩ kaburi-inĩ, makĩrora Jesũ kana kaburi-inĩ.
Malaika anawatokea, anawauliza, mbona mnatafuta aliye hai makaburini?
Mũraika akĩmaumĩrĩra, akĩmoria atĩrĩrĩ, mũretha ũrĩa ũthiũkĩte nĩkĩ kaburi-inĩ?
Na Mungu asifiwe sana.
Jesũ akumio mũno.
Kuna watu watakutafuta kwa madeni, hawatakupata kwa madeni.
Kwĩna andũ megũgwetha mathirĩ-inĩ, matigũkora mathirĩ-inĩ.
Kuna watu watakutafuta kwa hospitali, hawatakupata kwa hospitali.
Kwĩna andũ megũtwara thibitarĩ-inĩ, matigũkora thibitarĩ-inĩ.
Kuna watu watakutafuta kwa njaa, hawatakupata kwa njaa.
Kwĩna andũ megũgwetha matigũgũkora kũ hau.
Na Mungu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ati wakiwa wanaangalia, ati Yesu alisimama nyuma yao, nao wakafikiria ati ni yule mtu anachungaga makaburi.
Rĩrĩa maroraga rĩ, Jesũ akĩrũgama thutha wao, nao magĩciria tokorwo hihi nĩ mũndũ ũrĩa ũroragĩra makaburi-inĩ.
Yaani kuna fumbo kubwa hapo sana.
Hau hena ũndũ mũnene mũno.
Yaani kuna mambo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako.
Hena maũndũ Ngai arathiĩ kũgũbangĩrĩra mũtũrĩre waku.
Wanakutafuta, wanafikiria uko kwa listi ya madeni, na kumbe wewe uko nyuma yao.
Megwetha meciria wĩ mathirĩ-inĩ, na rĩrĩ wĩ thutha wao.
Unawaambia nimelipa reni, nimelipa.
Nĩngwehere nĩndĩhĩte, mathirĩ nĩndĩhĩte.
Enda angalia M-Pesa.
Thiĩ ũrore Mpesa-inĩ.
Na Mungu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Kuna mtu hajanielewa.
Hena mũndũ ũtaranyita.
Ati walikuwa wanaenda waone Yesu makaburini, lakini walipoenda makaburini hawakupata Yesu.
Rĩrĩa mathiaga kũrora Jesũ kaburi-inĩ rĩ, makinya kaburi-inĩ matiakorire Jesũ.
Walipata ameondolewa.
Nĩeheretio.
Walipata ameondolewa.
Makorire eheretio.
Hivyo hivyo kuna wewe mahali huko.
O ũguo no he mũndũ wĩ harĩa arĩ, hau ũrona nĩ ũkinyĩte mũico,
Hapo huko unaona umefika mwisho. Si wewe mwenyewe utajitoa.
ti we mwene ũkwĩruta handũ hau, nĩ araika megũkũruta handũ hau, araika megũkũruta handũ hau.
Ni malaika watakuondoa pale. Ni malaika watakuondoa pale. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na malaika ndio wakuondoe pale.
Na araika getha makweherie handũ hau rĩ,
Lazima kuwe na neno moja ndani mwako.
no nginya hakorwo hena ũndũ ũmwe thĩinĩ waku, nĩ ũndũ ũrariũkirio.
Uelewe hili neno ufufuo. Yesu alikuwa anatembea akijua hata nikikufa nitafufuka.
Jesũ athiaga akiugaga no ndakua no ngũriũka.
Ni vyema utembee ukijua hata kama niko na madeni nitalipa.
Ona we ũkiugaga atĩ kana ndĩ na mathirĩ no ngũriũka.
Hata kama nimekosa amani, iko siku nitapata amani.
Ona kana nĩnjagĩte thayũ no ngona thayũ.
Hata kama mimi ni mgonjwa, iko siku nitapona.
Ona kana ndĩ mũrwaru no ngũhona.
Haleluya!
Amen.
Nasema hiyo iwe ile hazina ya roho yako.
Ũcio nĩguo ũgima wa mwĩrĩ waku.
Iwe ni hazina ya roho yako.
Ũkorwo nĩ ũndũ ũigĩte thĩinĩ wa ngoro yaku.
Uelewe hata kama kwa ndoa yangu sina amani,
Ona thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa ndirĩ na thayũ, he mũthenya ngona thayũ.
iko siku nitapata amani. Iko siku nitapata amani.
He mũthenya ngona thayũ.
Huenda ikawa siku ni leo.
Tokorwo mũthenya ũcio nĩ ũmũthĩ.
Vile Fufuka, ndio vile wewe unaenda kufufuliwa.
Tokorwo nĩ mũthenya ũcio nĩ ũgũa, ũmũthĩ ũrathiĩ kũriũkio.
Vile Yesu alifufuka, ndio vile wewe unaenda kufufuliwa.
Ũrĩa Jesũ ariũkirio, noguo ũrathiĩ kũriũkio.
Hapo tutapata mtu mwenye imani.
Hau tũrenda mũndũ wĩna
Mwenye imani mambo yake yatafufuka.
tũrenda mũndũ wĩna imani,
Mwenye imani biashara yake itafufuka.
tũrenda mũndũ wĩna wĩtĩkio,
Mwenye imani vilivyopotea vitarejea.
mũndũ wĩna wĩtĩkio nĩ ekũhota,
Mwenye imani mawe itaondoka kwako, mawe walioweka kwa maisha yako.
mũndũ wĩna wĩtĩkio nĩ waku. Amen.
Nasema ukiwa na imani itaondoka.
Ndaiga wĩna wĩtĩkio nĩ ĩkwehera.
Ile jiwe waliobingirisha wakaweka katika jamii yenu, jiwe la mgongo, maugonjwa ya mgongo, maugonjwa ya miguu, maugonjwa ya tumbo, na kichwa, nasema itabingirishwa, malaika watabingirisha, nasema itaondoka.
Ihiga rĩrĩa magararirie makĩiga thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, makĩigĩrĩra rĩngĩ mũgongo, maũndũ ma magũrũ, maũndũ ma nda, ona ma mũtwe, nĩ mekweherio.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
He mũndũ ũranjigua?
Haijalishi uko kwa shida gani,
Ũtiamakania harĩa ũrĩ.
mtu aangukangi mara nne.
Mũndũ ndagũaga maita mana.
Neno moja mimi ninajua,
Ũndũ ũmwe ndĩramenya,
ukianguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu utasimama, mara ya tatu utasimama.
wagwa rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ no nginya ũrĩrũgama. Rita rĩa gatatũ no nginya ũrĩrũgama.
Haleluya!
Amen.
Hauwezi ukaanguka mara ya nne unless haumjui Mungu.
Ndũngĩgwa rita rĩa kana, no nginya ũkorwo hihi ndũkĩũĩ kwa Ngai.
Haleluya!
Amen.
Mi upeana mfano kwa President Kibaki,
Heanaga ngerekano he President Kibaki,
hata kama aliretire bado namkumbuka.
ona kana nĩ athire kũhurũka, bado no ndĩmũkinyĩririkanaga.
Mara ya kwanza alisimama akaanguka,
Mũthenya wa mbere arũgamire akĩgũa, rita rĩa kerĩ akĩgũa,
mara ya pili akaanguka, mara ya tatu akachomoka, akafufuka.
rita rĩa gatatũ akĩrũgama agĩũkĩra rĩngĩ.
Halo,
Amen.
usijidharau.
Ndũkemene.
Ile mara ya kwanza ulianguka, mara ya pili ukaanguka, mara ya tatu unafufuka, mara ya tatu unafufuka.
Rĩrĩa wagũire rĩa mbere rĩ, rĩa kerĩ ũkĩgũa, rĩa gatatũ nĩ ũkũriũka, rĩa gatatũ nĩ ũkũriũka.
Hata kama ni biashara ulifunguka, ulipofungua biashara ya kwanza ikaenda, ya pili ikaenda, ya tatu usiogope, inuka, inuka uangaze, inuka uangaze, maana nuru yako imefika, nuru yako imefika.
Ona kana nĩ biacara wahingũre, ona rĩrĩa wahingũrire wĩra ũcio, rĩa mbere rĩgĩthiĩ, rĩa kerĩ rĩgĩthiĩ, rĩa gatatũ ndũgetigĩre, rũgama, rũgama ũherie. Amen. Amen.
Ondoka uangaze.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Na nimegundua kuna kitu moja Mungu anapenda,
Menyete harĩ ũndũ ũmwe Ngai endete, mũndũ ũrĩa etigĩrĩte Ngai.
yule mtu ameogopa. Punguza sauti, kwa sababu sisi ni waoga.
Reke tũnyihanyihie thauti.
Wale walimuua Yesu wanaweza kukuja.
Arĩa moragire Jesu no moke.
Hata kama mtoto kakilia unasema weka matiti kwa mdomo.
Ona kana karĩra ũkera
Pembeleza mtoto.
ndĩrenda mwana
Sijui itakuwaje.
ndiũkaga ũrĩa tũkũhiana
Labda leo jioni watatutembelea.
tokorwo ũmũthĩ nĩmegũtũcerera, mũrango nĩ mũcinge tondũ nĩtũretigĩra.
Mlango imefungwa kwa sababu tunaogopa Wayahudi. Hapo hapo ndio Yesu anakuja.
Hau hau noho Jesũ egũka, hau noho Jesũ egũka.
Hapo hapo ndio Yesu anakuja. Yesu hakujangi kama mtu hajaogopa.
Jesũ ndokaga mũndũ atetigĩrĩte.
Yesu hakujangi kama mtu hajavunjika.
Jesũ ndokaga mũndũ atainĩte.
Na Yesu anaenda kukuja saa hii.
No nginya Jesũ oke ihinda rĩrĩ.
Kuna watu madhabahu inaenda kuvunjika.
Kũrĩ andũ magongona marathiĩ kunĩkanga, kũrĩ andũ ngoma cirathiĩ kũũra, kũrĩ andũ irumi cirathiĩ kũũra,
Kuna watu mapepo inaenda kuondoka. Kuna watu laana inaenda kuondoka. Kuna watu vifungo vinaondoka.
kũrĩ andũ
Nasema leo ni leo.
tũraigua ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ.
Lazima mtu afunguliwe.
No nginya mũndũ ohorwo, no nginya mũndũ athiĩ kĩrathi kĩngĩ, no nginya mũndũ athiĩ kĩrathi kĩngĩ.
Lazima mtu aende level ingine. Lazima mtu aende level ingine. Bible yangu inaniambia
Kiugo kĩranjĩra atĩrĩrĩ,
ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma.
kĩarĩ warĩ mũthenya wa mbere wa Juma.
Sasa sijui siku ya kwanza ya juma ni siku gani.
Mũthenya ũcio wa Juma ndiramenya nĩ mũthenya ũrĩkũ.
Ambia mtu ni leo.
Nĩ ũmũthĩ.
But kwa sababu ya masomo yetu wengi huwa tunaona ni Monday.
Nĩ tondũ wa gĩthomo gitũ, aingĩ tuonaga tarĩ mũthenya wa Jumatatũ.
Wacha tuseme ukweli tukiogopa Mungu.
Reke tuge ma tũgĩtigĩra Ngai.
Watu wengi wanajua ni nini?
Andũ moĩ nĩ Jumatatũ,
Monday. Lakini si Monday, ni Sunday.
no ti Monday, nĩ mũthenya wa Kiumia.
Yohana 20 mstari wa 19. Yohana 20 mstari wa 19. Nisiongee tu watu wasema hakusoma hata Bible. Wakachena mundu wanje.
Rĩu nĩwaigua ũhoro ũcio mũndũ wakwa.
Na lasa leo ni nyira tusoma ni hoka nenda hata.
Nĩkĩo twĩ haha tondũ andũ arĩa maigue kiugo.
Abantu bano lero banaona.
No nginya maigue kiugo gĩkĩ.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri.
Amen.
Lisubira lilyo likuone.
Gweterera nĩkuo kũigua kiugo.
Lisubira lilyo likuone.
Gweterera nĩkuo kuona maũndũ manene.
Nosubira wala chija kuona.
Gweterera Mwathani nĩ ũkũmuona.
Hata niwanyakhana miaka minyingi.
Tondũ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno.
Hata niwanyakhana miaka minyingi.
Tondũ oka mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno weterera.
Isiku ya munane Nyasaye alakhuonyanga.
Tondũ oka no nginya akũrathime.
Isiku ya munane Nyasaye alakhuonyanga.
Oka no nginya akũrathime.
Nolawuliranga boloria.
Nĩkĩo tũrĩ haha nĩ tondũ waku.
Wow. Mwambie tuko sawa.
Amen.
Mwambie kuna mahali tunaenda.
Amen.
Hata kilio tunajuanga.
Ona kĩbaria nĩ tũĩ.
Na tunasikianga yote.
Nĩ tũiguaga gĩothe.
Si mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapepo ni kitu gani?
Ngoma nĩ kĩndũ kĩrĩkũ?
Ebisheno ni sindu sina?
Nĩ maũndũ marĩa mokaga moru.
Imbere wa Yesu.
Ma andũ arĩa matoĩ Jesũ.
Ibula wale khanyalikhananga tawe.
Nĩkĩo mokaga magacerera andũ acio.
Likhanyalikhananga khumwana womundu tawe, linyalikhana khu Nyasaye.
Nĩkĩo tũraiga mwĩtĩkie Ngai mũhonoke.
Ewe nosubira olaona.
Nĩkĩo tũraiga mwĩtĩkie Ngai.
Nosubira olanyola chikhabi.
Arĩa megweterera Ngai nĩ mekuona Ngai.
Obulwale bwosi bulaba ebweni wuwo tawe.
Wetĩkia Ngai nĩ ũkuona Ngai.
Nolawuliranga boloria.
Nĩkĩo. Amen.
20 mstari wa 19.
Yohana 20:19. Ilikuwa jioni ya siku hiyo ya Jumapili, wanafunzi walikuwa wamekutana pamoja ndani ya nyumba na mlango ilikuwa imefungwa kwa sababu waliogopa viongozi wa Wayahudi. Basi Yesu akaja akasimama kati yao akawaambia, "Amani kwenu."
Endelea.
20.
Endelea.
Alipokwisha sema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi hao wanafunzi wakafurahi mno kumuona Bwana. 21. Yesu akawaambia tena, "Amani kwenu. Kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma nyinyi." 22. Alipokwisha sema hayo, akawapulizia na kuwaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu." 23. Mkiwasamehe watu dhambi zao wamesamehewa, msipowasamehe hawasamehewi. 24.
Hebu rudia mstari wa 23.
23. Mkiwasamehe watu dhambi zao wamesamehewa, msipowasamehe hawasamehewi.
Hawasamehewi.
Matingĩoherwo.
24. Thoma, mmoja wa wale 12, aitwaye Pacha, hakuwa pamoja nao wakati Yesu alipokuja. 25. Basi wale wanafunzi wengine wakamwambia, "Tumemuona Bwana." Thoma akawaambia, "Nisipoona mikononi mwake alama za misumari na kutia kidole changu katika kovu hizo na kutia mkono wangu ubavuni mwake, sitasadiki."
Aje? Sitasadiki.
26.
Inasema aje?
Basi baada ya siku 8 hao wanafunzi walikuwa tena pamoja mle ndani, na Thoma alikuwa pamoja nao. Milango ilikuwa imefungwa, lakini Yesu akaja akasimama kati yao akasema, "Amani kwenu."
Akaja akasimama kati yao. Akasema amani kwenu.
27.
Akiuga thayũ.
Inasema aje?
Kisha akamwambia Thoma, "Lete kidole chako hapa, uitazame mikono yangu. Lete mkono wako ukautie ubavuni mwangu. Usiwe na mashaka, ila amini." 28. Thoma akamjibu, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Je, unaamini kwa kuwa umeniona? Heri yao wale ambao hawajaniona lakini wameamini."
Amen. Wachie hapo mzee. Tupatie msomaji sadaka makofi mazuri. Yesu ni wa ajabu, ni wa ajabu, Yesu ni wa ajabu, mambo yake yanishangaza.
Yesu ni wa ajabu,
Ni wa ajabu, Yesu ni wa ajabu,
mambo yake yanishangaza.
Ye mambo yake yanishangaza.
Mambo yake yanishangaza.
Ye mambo yake yanishangaza.
Mambo yake yanishangaza.
Ye mambo yake yanishangaza.
Mambo yake yanishangaza.
Amen. Kwa nini niseme Yesu ni wa ajabu?
Nĩkĩ kĩratũma njuge Ngai nĩ wa magegania?
Kama umefungua masikio vizuri ukasikiliza msomaji,
Angĩkorwo nĩ ũhingũrĩte matũ maku na ũigue ũrĩa wathoma, atĩ mũrango warĩ mũhinge na marĩ na guoya,
ati mlango ulikuwa umefungwa na walikuwa waoga sana, lakini Yesu alipatikana katikati yao.
Rĩrĩa Jesũ okire gatagatĩ kao,
Alipita wapi?
Okĩire kũ?
Eh? Eh? Uliza mtu alipita wapi?
Okĩire kũ?
Wewe Yesu ni wa ajabu. Yaani watu wamefunga mlango na wameogopa.
Andũ makahinga mũrango na magetigĩra.
Na wanaongea pole pole.
Na mararia kahora.
Na Yesu anaingia katikati yao.
Yesu nake agoka agatonya gatagatĩ kao.
Na anawaambia msiogope.
Na akamera mũtigetigĩre.
Mimi huyu nimefufuka.
Ĩndĩ ũyũ nĩ ndariũka.
Haleluya.
Amen.
Na hakuwacha hivyo.
Na matiatigĩire hau.
Akawavuvia.
Akĩmahuhĩra mĩrumbĩ. Akĩmahuhĩra rĩera rĩake.
Akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Akĩmera amũkĩrai Roho Mũtheru.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yoyote mtakayesamea
Arĩa othe mũkohera
ama kumwondolea dhambi ameondolewa.
kana mũmehererie mehia nĩehererio mehia.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Leo sitaki hata niombe ubarikiwe.
Ũmũthĩ ndĩrenda kũhoya ũrathimwo.
Natamani nipate wale watu wamebeba wengine kwa roho zao.
Ndĩrahoya nyone andũ arĩa makuĩte andũ arĩa angĩ na ngoro ciao.
Maana pale msalabani Yesu alimaliza.
Tondũ harĩa mũtharaba-inĩ Jesũ nĩarĩrĩra.
Kuna uwezekano umeomba hujabarikiwa.
Ũhoete rĩngĩ na ndũrathimwo.
Sababu kuna watu wamebeba wengine katika roho zao.
Tondũ kwĩna andũ makuĩte andũ ngoro-inĩ ciao.
Hiyo usisahau.
Ndũkariganĩrwo nĩ ũguo.
Ninakuwa nikifundisha watu
Ngoretwo ngĩbundithia andũ.
Unajua kuna watu wameitwa wengine wachawi na watu si wachawi.
Kũrĩ andũ metaga andũ arogi na ti arogi.
Labda unamwangalia maumbile yake.
Ona marora makona
Labda unaangalia tu maisha yake ni magumu.
ũrarora mũtũrĩre wake ũkona nĩ mũritũ.
Alafu unaangalia unaona huyu mtu anakaa mchawi.
Warora mũndũ ũkona mũndũ ũcio nĩ ta mũrogi.
By the way, Mungu akishuka unaweza ukashangaa.
Ndakwĩra Ngai akĩharũrũka no ũmake.
Wale watu unaonanga wamevaa smart na nguo white ndio wachawi.
Andũ arĩa ũrona mekĩrĩte wega ta ũyũ nĩ arogi.
Hawa ndio wachawi.
Aya nĩo arogi.
Lakini wewe utaangalia mtu mwingine usema huyo ni mchawi.
No we ũkona mũndũ ũngĩ ũguo ũcio nĩ mũrogi.
Hapo ndio mimi husema ambia Mungu nisaidie.
Hau nĩho njugaga uge wĩre Ngai agũteithie.
Napigana na wale wanaopigana nami.
Ndĩrarũa na arĩa mararũa na
Teta na wale wanaoteta nami.
hũrana na arĩa marahũrana na niĩ.
Mungu akupiganie, Mungu akuchagulie.
Ngai akũhũranĩra, Ngai agũteithie.
Ukienda kama Mombasa huwa wanachoma wazee.
Wathiĩ kũndũ ta Mombasa macinaga andũ arĩa akũrũ.
Ati bora ana nywele nyeupe.
Nĩkĩ gĩtũmi ena njuĩrĩ njerũ?
Eh? Hata Kisii.
Ona Gĩthii maracina.
Ni kama kamshosho na akakufangia haraka na kana nywele nyeupe.
Nĩ gatumia gakũrũ. Na gatikua na ihenya kena njuĩrĩ njerũ.
Wanakachukua wanakachoma.
Makoya magacina.
Na kumbe si mchawi, mchawi ndio huyu.
Ithe ti mũrogi, mũrogi nĩwe mũndũ ũyũ ũramũtheru haha.
Unaona alengera una ndio mlosi.
Mũndũ ũyũ ũramwona mũtheru nĩwe mũrogi.
Yeye rababu ya mama.
Ũyũ nĩwe mũrogi ũyũ.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ambia Mungu akuonekanie.
Ĩra Ngai agũteithie.
Na Mungu akupiganie.
Na Ngai akũhũranĩre.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hata kuna watu hawasalimii wengine.
Ona hena andũ matageithagĩria angĩ.
Na hata kuna watu wakiwa na kamtoto, mtu akitokea kanabeba mtoto mbio.
Ona kwĩna andũ mena ciana moyathiaga makoya ciana makamũrora.
Sababu mama yake alimwambia fulani yule ni mchawi.
Rĩu ũkaigua mũndũ era mũndũ ũcio nĩ mũrogi.
Na amembeba kwa roho siku zote.
Na akamũkua ngoro-inĩ yake hingo ciothe.
Na anaingia kwa kanisa anaomba anasema nibarikiwe.
Na aingĩraga kanitha akahoya akauga rathimwo.
Nilikuwa siku moja hapa na mafundisho.
Ndarĩ na marutani na ũrutani handũ haha.
Na nilikuwa na kijana yangu Victor Makoha.
Na ndarĩ na mwana wakwa Victor.
Na nikatoa jina tu mfano Makoha hii.
Na ngĩruta mũhiano na Makoha.
Wale walikuwa hapa karibu wote.
Arĩa marĩ haha othe
Kila mtu alisema, Makoha wa huko kwetu ameua mtu.
maugire Makoha na kũrĩa gwitũ nĩ mũrogi.
Makoha wa huko kwetu ni mwenda wazimu.
Ũrĩa nĩ mũgũrũki.
Makoha wa huko kwetu amenyang'anya mtu shamba.
Makoha kũrĩa gwitũ nĩ atunyĩte mũndũ mũgũnda.
Sasa unaona wanatumia jina kwa sababu tu ya
Maratũmĩra rĩtwa nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wakuire.
kuna watu wameitwa wachawi na si wachawi.
Kũrĩ andũ maitaga andũ arogi na ti arogi.
Na hata wewe mwenye uko hapa kuna watu unawaita wachawi na si wachawi.
We ona wĩ haha hena andũ ũreta arogi na ti arogi.
Siku ya leo ni siku ya kusarenda.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhoera.
Mwambie Mungu nisamehe.
Ngai ũwere Ngai akuohere mũthenya wa ũmũthĩ.
Haleluya. Napenda sana ushuhuda wa Germany.
Njenjete ũshuhuda wa chairman.
Kwa lugha nyingine aliomba, nipe macho nione.
Araugire he maitho nyone, maitho nyone.
Macho nipe macho nione.
Nione sawa sawa.
Sawa sawa. Na Mungu akampa macho akaona.
Na Ngai akĩmũhe maitho.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Wewe hujaelewa.
We ndũraigua ũndũ ũcio.
Amesema kuna material ako nayo amefundishwa.
Arauga hena maũndũ abundithĩtio.
Unajua vile ninasemanga ukipata uchawi mwaga maji na weka chumvi.
Ũrĩa njugaga wona rogi ita maĩ ũgũthiĩ thĩ.
Usiongojee tena utapata ingine. Ndio hiyo tu.
Ndũgeterere ũndũ ũngĩ no ũtuĩke.
Malizana nayo hivyo.
Thiĩ naguo ũguo.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Wewe hujaelewa chairman, mimi nimempenda sana.
We ndũnaigua ciama, nĩ ndamwenda mũno.
Mtoto wake hana imani na yeye ana imani.
Mwana wake ndarĩ na kĩrĩa. Mwana wake ndarĩ na
Si kwamba angelikufa.
ti atĩ ndangĩrakuire.
Hakutaka yule mtu hana imani ahusike na vita.
Na yenda mũndũ ũrĩa ũtarĩ na wĩtĩkio athiĩ harĩa.
Wenye imani ndio wanaendanga vita.
Andũ arĩa mena wĩtĩkio nĩo mathiaga haro.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akauvuvia.
Jesu akĩmahuhĩra.
Akawaambia pokeeni.
Akĩmera hamũkĩrai Roho Mũtheru.
Roho Mtakatifu. Na alipomaliza, ikiwa imefika siku ya 8, bado walikuwa na uoga.
Na rĩrĩa arĩkirie, ciakinya mũthenya wa kanana, Na andũ marĩ na guoya.
Na kuna kamtu kamoja kanaitwa Thomas.
No he mũndũ ũmwe wetagwo Thomas.
Akakukuwa wakati Yesu alitokea.
Gatiarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa Jesu omĩrire.
Sasa walipomwambia hakuamini.
Rĩrĩa erirwo ndetĩkirie.
Hata hapa kuna watu ni Thomas.
Ona haha hena andũ arĩa matetĩkagia.
Hata ukimwambia umepona, anasema nitaamini wakati nitakuwa nimepona.
Ona angĩmera nĩ metĩkĩtie mahona, Metĩkagia mahona.
Usitafute Thomas mwingine, Thomas ndio huyo.
Ndũgeterere Thomas ũngĩ.
Hata ukatembea pale nje muonyesha hii ni gari yangu,
Ona ũngĩmũtwara hau mwĩre ĩno nĩ ngari yakwa, Akwĩra nĩ ma.
utasikia anakuuliza ukweli. Thomas!
Thomas!
Na anatokanga kwa kanisa anaenda mapema.
Na oimaga kanitha-inĩ agathiĩ tene
Sasa ataongoja mpaka diko niende uingie ndani. Murrrr.
Egweterera ndiko nginya ũthiĩ ngari-inĩ ũtwarithie ngari.
Oh, kumbe ni kweli.
Oh, na nĩ ma ngari ĩno nĩ ya ndiko.
Thomas!
Thomas!
Hata huyu Mrs. Namunyu akasimama akasema nimeoleka.
Ona Mrs. Namunyu akĩrũgama ahika.
Na huyu ni mzee wangu.
No ũyũ nĩ mũthuri wakwa.
Ukweli.
Na nĩ ma.
Yaani neno ukweli imekaa kwa Thomas wengi.
Yani orage na question mark nĩ ma.
Si umeanza kuona uThomas wako.
Ĩĩ twambire kuona Thomas waku.
Unajua utatafuta Thomas kumbe ndio Thomas.
Ũretha ũ Thomas na nĩwe Thomas.
Thomas ni yule mtu waamini.
Thomas nĩ mũndũ ũrĩa ũtetĩkagia.
Ukitaka uinuliwe toka kwa uThomas.
Wenda wambarario uma kwĩ Thomas.
Ukitaka ubarikiwe toka kwa uThomas.
Wenda kũrathimwo uma kwa Thomas.
Wakisema unabarikiwa, amini umebarikiwa.
Maiga no arathimwo wĩtĩkie na warathima.
Wakisema unaenda mbali, amini umeenda mbali.
Maiga no wathiĩ kũraihu wĩtĩkie na wathiĩ kũraihu.
Nilikwambia Yesu ni wa ajabu.
Nĩkĩo ndĩrakwĩra Jesu nĩ wa magegania.
Wakati wanafunzi walikuwa wanaambia Thomas Yesu alikuja.
Rĩrĩa arutwo meraga Jesu Thomas nĩokire,
Kulingana na historia pale Yesu hakukuwa.
kũringana na ũrĩa kwahianaga Jesu ndarĩ ho.
Na hata hakuna mtu alimpigia simu akamwambia unajua Thomas haamini.
Ona gũtirĩ mũndũ wamũhũrĩire thimũ akĩmwĩra Thomas ndaretĩkia.
Lakini kama bado wamefunga mlango Yesu akatokea.
No mahingĩte mũrango Jesu akiumĩra.
Na alipotokea akaenda straight kwa Thomas.
Rĩrĩa aumĩrire athire straight gwĩ Thomas.
Thomas, mimi ndio bishop.
Thomas, niĩ nĩ niĩ pastor.
Na huyo ni mke wangu.
Ũrĩa nĩ mũtumia wakwa.
Na huyo ni mtoto wangu.
Na ũrĩa nĩ mwana wakwa.
Na wengine wako ushago.
Na arĩa angĩ me mũgũnda-inĩ.
Na angalia hii mbafu yangu vile nimenona.
Tarora mbaru ĩno nĩ yakwa.
Haleluya!
Amen.
Thomas!
Thomas.
Sasa Yesu alijuaje?
Jesu amenyire atĩa?
Hapo ndio nataka mtu aelewe Yesu ni wa ajabu.
Hau nĩho ndĩrenda ũmenye atĩ Jesu nĩ wa magegania.
Hapo ndio nataka uelewe Yesu ni wa ajabu.
Hau nĩho ndĩrenda ũmenye Jesu nĩ wa magegania.
Na maajabu Yesu mwenyewe
Na magegania ma Jesu mwenyewe
alisema wale watakaoniamini,
augire arĩa mekũnjĩtĩkia,
kazi zile mnaona nikifanya, mtafanya hata kubwa kushinda hizi.
wĩra ũrĩa mũrona ngĩruta, ona mũkaruta wĩra mũnene gũkĩra ũcio.
Nikisoma hiyo,
Ndathoma ũguo,
mimi huona ulimwengu mzima kujapatikana na watumishi.
niĩ nyonaga thĩ yothe hatihoneka mũndũ wa
Wala ikawa miongoni mwenu kuna mtu atachomoka.
Ndĩrenda nyone mũhe thĩinĩ wa mũndũ wao ũrĩa wathiĩ agere igũrũ rĩa maĩ, ũrĩa ũkariũkia andũ.
Yule ambaye atatembea hata juu ya maji. Yule ambaye atafufua watu. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yohana 14 mstari wa 12. Yesu anasema na kazi nilizozifanya,
Jesu arĩga wĩra ũrĩa ndarutire, ũrĩa ũgetĩkia nĩ akaruta wĩra ũcio, ona mũnene gũkĩra ũcio ndarutire nĩ akaruta.
yule ambaye atakayeamini atazifanya na kubwa kuliko hizi atazifanya. Unajua nilisikia mhubiri mmoja akiwa na ufunuo
Ndaiguire mũhunjia ũmwe akiuga
ati tayari yeye amefanya mambo makubwa yale Yesu hakufanya.
we nĩekĩte maũndũ manene marĩa Jesu ekire.
Nikasikiliza akasema Yesu hakuhubiri kwa TV.
Ngĩigua akiuga Jesu ndahunjirie TV, nake nĩahunjĩtie TV-inĩ.
Na yeye anahubiri kwa TV. Sasa sikupata jibu na sikuhukumu.
Ndionire gĩtũmi na ona ndionire ũru.
Sema Yesu alikuwa anahubiria watu kama 10,000.
Akiuga Jesu ahunjagia andũ ta 10,000,
Na yeye anahubiria watu kama milioni 3.
nawe ahunjagĩria andũ ta milioni 3.
Meaning alikuwa anasema kwa radio.
Aragia ũhoro wa redio, redio yake ũrĩa ĩnyitaga.
Radio yake vile inashika. Sasa hii kunisumbua na sikutaka kuifuatilia.
Ndwathĩnirie na ndiendire kũrũmĩrĩra.
Lakini neno moja mimi ninalijua.
Hena ũndũ ũmwe njũĩ,
Iko siku itakuja kabla ufalme wa mbinguni ufike.
he mũthenya ũroka mwĩra ũthamaki wa igũrũ ũkĩte,
Kutapatikana na mtu yule ataenda Chiromo mochari.
kuonekane mũndũ ũgũthiĩ Chiromo mocarĩ
Na agonge gonge maiti akisema amuka amuka na wanaamka.
na agũthagũthe maiti akiuga ũkĩra ũkĩra, tondũ kiugo kĩa Ngai gatiagĩtiaragia maheni.
Maana neno la Mungu alisemi uongo. Ati amini amini nawaambia, kazi nilizozifanya mimi
Ĩtĩkiai ĩtĩkiai ndamwĩra ũũ, wĩra ũrĩa ndarutire niĩ
mtazifanya na kubwa kuliko hizo.
no mũkaũruta Ona mũnene gũkĩra ona ũyũ njĩkĩte.
Mtazifanya.
Nĩ mũkawĩka.
Kuna baadhi zile mimi hufanya.
Hena maũndũ njĩkaga.
Haleluya. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwani hujasikia mtu alikuwa mgonjwa na amepona?
Ndũiguĩte mũndũ akiuga nĩ mũrwaru akahona?
Nisikupeleke mbali.
Arigũtwara kũraihu.
Yule kijana ametoka Busia huyo.
Mũndũ ũrĩa umĩte Busia mwanake ũcio niĩ ndimũĩ.
Mimi simjui. Si nimesema mambo yake.
Ndaria ũhoro wake.
Na sio vile Yesu alikutana na Tomasi.
Nĩ toguo Jesu agĩcemania na Thomas.
Na akaambia Tomasi, wewe Tomasi, mbona huamini?
Akĩra Thomas nĩkĩ gĩratũma ndũgetĩkie?
Angalia hii mkono yangu.
Ta rora guoko gũkũ.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Ndiũ kana he mũndũ ũranjigua.
Usipopona wakati mwingine piga kura, uko na tatizo wapi?
Hĩndĩ ĩngĩ hatarĩ kũrĩa
Unajua watu wengi wamekosa kusonga step nyingine kwa sababu hao ni Thomas.
aingĩ magĩte gũthiĩ ikinya rĩngĩ tondũ mararĩ Thomas.
Haleluya.
Amen.
Na kama hao si Thomas,
Angĩkorwo we ndũrĩ Thomas,
hakuna uoga ndani mwao.
hatirĩ guoya thĩinĩ wao.
Hawajawahi ogopa mbele za Mungu wavunjike.
Matirĩ metigĩra Ngai maka marĩraga ona makĩhoyaga.
Hao wanafunzi walikuwa wanalia wanaomba. Usifikirie walikuwa wamefunga tu mlango.
Nduga ĩyo ona nĩ tũhingĩte mũrango.
Walikuwa wanalia mpaka wanauliza mtetezi wetu ako wapi?
Marĩraga makĩũria no gũtũtĩrĩra.
Wale wamemuua Yesu wanaweza wakakuja wakatuua.
Arĩa moragire Jesu no moke matũrage.
Maana unajua kulikuwa na hatari.
Nĩ kwarĩ na ũgwati.
Mpaka Petro akamkana.
Nginya Petero agĩkana Jesu.
Sijui kama unaelewa Petro alimkana.
Petero nĩakanire Jesu.
But mimi kibinafsi na kusoma kwangu Bible,
No niĩ kuona gwakwa na gũthoma gwakwa ngoragwo na anja nini mũno.
huwa nauliza swali rahisi sana. Chairman, tunaonanga Petro ni mbaya, alimkana.
Tuonaga Petero nĩ mũũru.
Na wale wengine walikuwa wapi?
Kaĩ arĩa angĩ marĩ kũ?
Yeah? Walikuwa wamekimbia.
Nĩ morĩte.
Sasa afadhali Petro alimfuata mpaka dakika, anaweza akatoa ushuhuda kile kilitokea.
Kaba no arũgame arie ũira wa Jesu.
Chama nisifikiri watu kukana wengine ni kazi ngumu.
Ndũgecirie gũikara na andũ chairman kaũndũ kanini.
Saa hii tu vile ninaongea hivi,
Thaa ici ndĩraria ũguo,
polisi waingie hapa na wanishike pa.
borithi cingĩre na cinyite
Na waseme, oh, sasa tutumie ile social distance ya corona.
na ciuge rĩu tũikare haraihu haraihu ta hĩndĩ ya corona.
Utasikia mtu anasema mimi ni mgonjwa tu nilileta.
Ũkĩigua mũndũ auga niĩ nĩ mũrwaru kwĩrehete,
Na hata niliambia bishop tumekaa tumefinyana, akasema hapana.
ona nĩ ngwĩrĩte bishopu nĩ tũkũhihinyana auga anga sijui anga kĩ.
Na wengine watachungulia hapo wapi?
Ĩ arĩa angĩ me ĩ matwaire nginya kũ.
Wamempeleka mpaka wapi? Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Labda tu ni Pastor Waweru atang'ang'ana anifuate.
Rĩngĩ no niĩ ngũbuata pastor bishop.
Na deacon atasema
Dikoni nake auge
huko ni kwa watumishi, wacha aende huko.
acio icio nĩ ndungata reke cithiĩ cikohwo.
Polisi ukiwafuata haraka haraka wataitisha pesa.
Borithi wa mabuata nĩ megwĩtia mbeca.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
But kuna kitu moja mimi huambia watu.
No harĩ ũndũ mũnjĩraga andũ,
Na ndio niongee hivyo, hata wewe siku moja usiwe na wasiwasi.
na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũguo na ndũkanagĩe na guoya.
Ukisikia mimi nimeshikwa na polisi, hata isikusumbue akili.
Ũkaigua nĩ ndanyitwo nĩ borithi, ona ndũkanagiĩke ngoro.
Niko kwa mikono ya serikali nitatoka.
Ndĩ moko-inĩ ma thirikari nĩ.
Onyango ukisikia niko Kenyatta ama Mama Lucy, hiyo basi babaika kidogo kuuliza Mungu.
Onyango ũraigua ndĩ Kenyatta rĩ, kana Mama Lucy, ũndũ ũcio nĩ ũkũingĩre guoya.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Maana unajua kwa polisi hakuna mochari karibu.
Tondũ ndĩramenya borithi hatirĩ mocarĩ hakuhĩ.
Na kwa hospitali unajua kuna mochari karibu.
Thibitarĩ hena mocarĩ hau.
Sasa vile wamekupeleka kwa hospitali, unajua hapo kuna kia ngapi?
Ũrĩa magũtwara thibitarĩ, hau hena njĩra cigana?
Kuna kia ngapi?
He igĩrĩ.
Ukweli uongo?
Amen.
Ya kwenda mbele na kurudi nyuma.
Agũthiĩ mbere na gũcoka thutha.
Sasa ya kurudi nyuma utarudi kwa nyumba.
Gũcoka thutha rĩ, ũgũcoka nyũmba.
Na ya kwenda mbele si unajua ni wapi?
Ũyũ kũrĩa mocarĩ.
Oh, ni mmoja tu.
Nĩ mocarĩ.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kwa polisi iko hiyo. Kama ndio nikiamini pia, lakini mtanipeleka industrial area.
Nĩ njĩra igĩrĩ tũgũgũtwara industrial area.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Unajua kuna watu wakishikwa na polisi wanaanza kutetemeka.
Kũrĩ andũ manyitagwo nĩ thigari makambĩrĩria kũinaina, makambĩrĩria kũinaina.
Anaona kama mimi nimekwisha. Tetemeka kwa sababu umeshikwa na ugonjwa, ita Mungu.
Inaina tondũ nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ, no Ngai nake nĩ egũkũhonia.
Naye Mungu atakusaidia, atakuponya. Lakini sasa siongei habari ya maugonjwa na polisi.
Ndiraria ũhoro wa mĩrimũ na borithi, ndiraria ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ.
Naongea habari ya kufufuka kwa Yesu. Kuna watu wenye imani watafufuliwa.
Kwĩna andũ mena wĩtĩkio nĩ mekũriũka.
Haijalishi kuwa watu wamekuweka wapi.
Gũtiramakania andũ makũigĩte handũ harĩkũ.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wamekaa na uoga.
Maikarĩte na guoya.
Walipokuwa wamekaa na uoga, hapo ndio Yesu aliwatokea.
Rĩrĩa maikarĩte na guoya, hau nĩho Jesu amaumĩrĩire.
Kuna mtu anauoga kwa sababu ya rent.
Hena mũndũ wĩna guoya tondũ wa thirĩ wa nyũmba, hau nĩho Jesu ekumĩrĩra.
Hapo ndio Yesu atakutokea. Kuna mtu anauoga kwa sababu ya ndoa yake.
He mũndũ wĩna tondũ wa kĩhiko gĩake, hau nĩho Jesu ekumĩrĩra.
Hapo ndio Yesu atakutokea. Kuna mtu anauoga kwa sababu ya madeni.
He mũndũ wĩna guoya tondũ wa mathirĩ, hau nĩho Jesu egũka.
Hapo ndio Yesu atakutokea. Na Yesu atakutokea ukiwa Imani.
Jesu egũgũkora wĩna thayũ.
Yesu atakutokea ukiwa na imani.
Jesu egũka wĩna thayũ.
Na kama unanipata sema. Naomba usimame kwa miguu zako. Na ukisimama kwa miguu zako nataka umuite Mungu azungumze na wewe. Ile uoga iko ndani mwako ikuondokee. Kuna watu wanauoga kwa sababu ya vipimo vya daktari. Imesababisha unaogopa. Mwingine ameambiwa roho imeanguka. Roho imeanguka. Madaktari wanaambianga watu roho imeanguka. Siko against na daktari. Nimekuwa nikisaidia kijana mmoja mahali, nikimwambia waache ujinga. Unajua kuna watu wana imani hawamezangi dawa. Si ni ukweli? Hata my sister yule ananifuata, my sister yule ananifuata. Ile boma ameoleka ndani, hawaendangi hospitali, hawamezangi dawa. Ukiwa mgonjwa watakuombea, watu watakuja kukuombea na wakutemea mate mpaka upone. Sisi hatuna hiyo imani. Na Mungu asifiwe sana. Sisi tuna imani, ndiko unaweza kuja nikwambie nimekuombea lakini enda hospitali. Na Mungu asifiwe sana. Na sasa na kuna ingine nitakwambia usiende hospitali. Na Mungu asifiwe sana. Mrs. Oso, mimi ningekuwa Oso leo ningelikuwa kwa kanisa leo. Maana kama nimejikuta kwa hiyo hali na daktari hawajaona ugonjwa, hiyo unajua ni yellow card. Next ni nini? Red card. Na hiyo ni mapepo, si kitu kingine. Ugonjwa yoyote ile unapima daktari haioni, hiyo ni mapepo. Sasa hata hiyo unasikia daktari anauliza umekuja nini? Ma x-ray nini na nini umesikia. Na Mungu asifiwe sana. Mimi ningelikuwa Oso leo ningelikuwa kwa kanisa. Hata kama sio hapo ningelikuwa tu mahali kwa kanisa. Maana ni mpaka sijielewi. Na daktari hawaone ugonjwa. Yesu anaona. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kuna ugonjwa ukienda kwa daktari atakwambia hii enda jaribu njia nyingine. Enda uombewe. Na kuna nyingine daktari hawezi akakwambia enda uombewe. Na kuna nyingine hata ukikuja kwa ofisi mimi sitakuombea. Na Mungu asifiwe sana. Yule mama amesema William alimnunulia maziwa kwa wapi? Inua mkono juu. Ni wewe unaangalia nyuma. Wewe ulisema msali kununulia nini? Alinunulia mtoto maziwa. Ya? Kuja nikuuliza kaswali rahisi. Unajua kuna shida nyingine ya kuomba na nyingine si ya kuomba. Masali nunulia mtoto?
Maziwa.
Wao uko na nini? Uko na nini? Na pesa. Ama? Ha? Ha?
Eh.
Sasa tangu siku umekuja kulipa maziwa ile ulinunuliwa.
Bado.
Alafu mnaongoja nini? Hiyo ndio kaswali rahisi nimetaka kuuliza. Jamani, mnaongoja nini? Hamjapata kitu. Ningekuwa wewe asubuhi mapema ningeamkia kwa William na shopping. Utakaa chini. Na tunaweza ona sasa matatizo inarudi. Sasa huyu mzee alitoa wapi pesa? Kila mtu, by the way, mimi hutuma William, watu kuja hata enda leta chumvi sina. William, enda ona William akununulia. Alafu William baadaye anamwambia ulinunua chumvi, shika ya 50. Lakini sasa jiulize tu iko angalia, si kwamba omu nina but ya ni ukweli, ukweli nasemangwa. Kama kuna kitu watu nichukia mimi kwa sababu ya ukweli. Hata saa zingine mandugu zangu wanasemanga mimi ni kiherehere. Lakini kiherehere ni ficha ya nini? Sasa niende nianze kumsengenya na William. Niambie William, huyo mama ulimnunulia maziwa, alirudi akakupatia kitu kweli? Kajua mwingine niko kwa roho, siko kwa mwili. Kuwa wanadamu wa kawaida, kuwa kama mwanadamu. Kuwa kama mwanadamu. Na ni vizuri sana, si hata yeye, watu wengi kuja hata paundi ana. Alafu kesho anarudi, anatoa ushuhuda, niliombewa, nikabarikiwa na niko na hii na hii. Sasa mimi naangalia tunasema na sasa. Hawezi akakumbuka hata yule mtu alimpatia kamaji tu. Hawezi akakumbuka. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Au mwingine anasema kufungua macho. Ya? Hiyo ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani? Kama ukumbuke mwaka, mtoto alikuwa darasa gani? Class 4 sasa yako? 4? Ya? Hiyo ni miaka 6. Kila mwaka chagua maziwa pakiti tatu Nunua, leta kwa William. Ununue ile inakuanga long life. Makunywa pole pole. By the way, mimi nafundisha kitu na ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Sasa angalia kama tuseme for example Onyango wetu huyu. Onyango kuja. Sijasema Onyango. Onyango anatembelea kwa mafuta. Onyango anatembelea nini? Akienda kazi kwa mafuta. Akirudi kwa nyumba kwa mafuta. Akikuja kwa kanisa kwa mafuta. Alafu Jumapili imefika na 50 bob analeta kwa madhabahu. Huyu mtu atusi Mungu. Asijasema wewe. Na kama ni wewe uache. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Mungu ndiye atoe mwanao wa pekee. Aliangalia wanadamu wanateseka na wamefika mwisho. Na ilikuwa ni lazima tu atapigwa, asulubishwe, alafu afufuke. Na ikawa ishara ya kuonyesha kwamba hata kama ndiko utapitia kwa mateso, kuna kufufuka. Hata kama utakuwa kwa kipindi kigumu, kuna kufufuka. Nataka muangalie Yesu ako msalabani. Ukishaangalia Yesu msalabani, beba mizigo yako yote peleka. Beba magonjwa yote peleka. Na pia Yesu, ninakumbuka siku ya leo ni siku ile ya ukumbusho kufufuka kwako. Ninaomba vile vitu vimekufa ndani mwangu na vifufuke. Ile kazi imekufa ndani mwangu na ifufuke. Ile huduma imekufa ndani mwangu na ifufuke. Na itafufuka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, ati hakuna Mungu wa uwezo. Oh, hakuna Mungu wa uwezo. Oh, mambo mengi umenitenda. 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 Kuzaliwa ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Kufufuka ni muujiza. Kufufuka ni muujiza. Kufufuka ni muujiza. Kufufuka ni muujiza. Moyo wangu wa kutamani. Moyo wangu wa kutamani. Moyo wangu wa kutamani. Moyo wangu wa kutamani. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nililelewa kwa matatizo. Nililelewa kwa matatizo. Nililelewa kwa matatizo. Nililelewa kwa matatizo. Na moyo wangu una huzuni. Moyo wangu una huzuni. Moyo wangu una huzuni. Moyo wangu una huzuni. Ninaomba unifungue. Ninaomba unifungue. Ninaomba unifungue. Naomba unifungue. Ninaomba unifungue. Ninaomba unifungue. Ninaomba unifungue. Ninaomba unifungue. Na moyo wangu una huzuni. Moyo wangu una huzuni. Moyo wangu una huzuni. Moyo wangu una huzuni. Nililelewa kwa matatizo. Nililelewa kwa matatizo. Nililelewa kwa matatizo.
Nilizama kwa matatizo, nilizama kwa matatizo, nilizama kwa matatizo. Uliposhuka nilipona, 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 uliposhuka nilipona. Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza. Na moyo wangu una huzuni, kama moyo wangu una oh! Na huzuni, moyo wangu una huzuni, moyo wangu wa kulia, kama moyo wangu wa kulia, moyo wangu wa kulia, moyo wangu wa kulia. Na mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda. Ila ya kwanza ni kuabudu, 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 ila ya pili ni kutukuze, ila ya pili ni kutukuze, ila ya pili ni kutukuze, kuna ya pili ni kutukuze, ila ya tatu ni kufufuka, hapana, ya tatu ni kufufuka, ila ya tatu ni kufufuka, ila ya tatu ni kufufuka. Niongoze kama mtoto, Baba, niongoze kama mtoto, niongoze kama mtoto, niongoze kama mtoto, nibembeleze kama mtoto. Oh! Ah! Nibembeleze, nibembeleze, nibembeleze kama mtoto anaweza. Inua sasa mikono zako juu, inua mikono zako juu, mwambie tu Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana, anaweza. Sema, anaweza, sema tena, anaweza, anaweza. Nitetee, nitetee. Mwambie tu Bwana sasa akutetee. Mwambie Bwana nitetee, nitetee, nitetee Bwana, nitetee. Sema, sema tena, nitetee, nitetee Bwana, nisamehe. Mwambie tu Bwana nimekosa, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe popote nimekosea, naomba unisamehe, naomba unifungue, nisamehe. Oh. Usema tena. Ingia sasa kwa maombi, mwambie tu Bwana, usiniache, usiniache Bwana, naomba unisamehe, naomba unitetee. Damu mbaya niliyozaliwa ndani, damu ya watu waliokufa hawakufanikiwa, nakuja mbele zako. Damu ya Yesu inaweza, damu ya Yesu inaweza. Itisha damu ya Yesu, itisha damu ya Yesu, itisha damu ya Yesu. Hapo umesimama, itisha damu ya Yesu. Hapo tu umesimama, itisha damu ya Yesu. Damu ikufunike, damu ikufunike, damu ikufunike, damu ikufunike, damu ikufunike. Mwambie tu Bwana niko hapa, mwambie tu Bwana niko hapa. Kuna nyuma, ingia kwa maombi, mwambie tu Jehova, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza. Ita Jehova, Jehova, damu ikufunike, damu ya Yesu.
Kupigwa kwa Yesu wewe unapona. Kupigwa kwa Yesu unafunguliwa. Kupigwa kwa Yesu unakombolewa. Kupigwa kwa Yesu unainuliwa. Ita, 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 ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita damu ya Yesu. Damu ikufunike. Damu ikufunike. Damu ikufunike. Damu ikufunike. Mwambie tu Bwana, nimekuwa Thomas, leo hii ninaomba unisamehe. Nimekuwa Thomas, leo hii ninaomba unifungue. Nimekuwa Thomas, leo hii ninaomba, naomba Jehova, naomba Jehova, naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unifungue. Mwambie tu Jehova, usiniache, usiniache kwenye mateso, usiniache kwenye mahangaiko, usiniache kwenye kilio, usiniache kwenye kilio. Kumbuka hawa mama, kumbuka na watoto, kumbuka na wazee. Jehova, onekana baba yangu, onekana Jehova, onekana Jehova. Zungumza, zungumza na maisha yao, zungumza na maisha yao. Aliye na madeni anakungoja, asiye na kazi anakungoja, aliye na madeni anakungoja.
Yes. Yes, Bwana.
Mwambie tu Bwana Jehova, niko hapa.
Yes.
Mwambie tu Jehova, niko hapa.
Yes. Yes.
Mwambie tu Jehova, usiniache.
Yes.
Fungua tu roho yako, fungua tu roho yako, fungua tu roho yako, fungua tu roho yako. Mwambie baba yangu, usiniache, usiniache.
Yes. Usiniache Bwana.
Mwambie kupitia kwa kupigwa kwako na kufufuka kwako mimi nimepona.
Usiniache Jehova.
Kwa nini niteseke na maugonjwa?
Ndio Bwana.
Kwa nini niteseke na mateso?
Yes.
Fungua tu kinywa chako, mwambie tu Bwana, kwa nini?
Yes, Jehova. Usiniache Bwana.
Kwa nini niteseke? Kwa nini nihangaike?
Usiniache Jehova.
Kwa nini nihangaike? Kwa nini niteseke?
Oh.
Oh, hapo una wasiwasi, Jehova anakushukia hapo tu umesimama, Jehova anaenda kukushukia.
Jehova usiniache. Yes. Yes. Yes.
Milango zilizofungwa zinaenda kufunguliwa, milango zilizofungwa zinaenda kufunguliwa.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Tamanio la moyo wangu, fungua roho yako tu, fungua roho yako tu, fungua tu roho yako.
Yes. Jehova. Ye Baba.
Mwambie Jehova niko hapa, mwambie tu bila wewe sitaweza, mwambie tu bila wewe sitaweza, mwambie tu sitaweza, mwambie tu sitaweza, mwambie tu mimi siwezi.
Niko hapa Jehova. Niko hapa. Yes. Yes.
Fungua kinywa chako, ingia kwenye maombi, angalia ile maugonjwa iliyo mbele yako, angalia ile ndoto mbaya, mwambie Jehova, niondolee hii ndoto mbaya, niondolee hii mahangaiko, mahangaiko niliyo nayo, nimeteseka vya kutosha, nimehangaika vya kutosha, nimedharauliwa vya kutosha.
Siwezi Bwana. Siwezi Jehova. Yes. Ndio Bwana. Toa Bwana. Jehova. Yes.
Mwambie tu Bwana nitetee, mwambie tu Bwana nisaidie, nisaidie.
Yes.
Fungua kinywa chako hapo mahali unanisikiza, fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie Jehova.
Usiniache Bwana. Yes, Baba. Usiniache Bwana.
Mwambie tu Jehova nisaidie, nisaidie, niondolee, niondolee hili jiwe, jiwe la maugonjwa, jiwe la maugonjwa.
Yes. Yes, Baba.
Jehova akuondolee, Jehova akuondolee, Jehova akuondolee, Jehova akuondolee, Jehova akuondolee jiwe la maugonjwa, jiwe la maugonjwa, Jehova akuondolee jiwe la mahangaiko, Jehova akuondolee jiwe la umasikini, Jehova akuondolee.
Usiniache Jehova. Ondoa aibu. Ondoa aibu Jehova. Ondoa jiwe hili Jehova. Yes. Yes. Ondoa Bwana. Ondoa Jehova. Badilisha Jehova. Yeah, Jehova. Toa Baba. Aibu niondolee Jehova.
Hapo tu umesimama, huenda ikawa ni wewe unaenda kufufuliwa, huenda ikawa ni wewe unaenda kufufuliwa, huenda ikawa ni wewe unaenda kufufuka.
Yes.
Imani yako ikuokoe, imani yako ikuokoe, imani yako ikuokoe.
Yes. Yes.
Mwambie tu Jehova, siwezi, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe.
Siwezi Baba yangu.
Kanyaga kanyaga kila aina ya matatizo, kila aina ya maugonjwa iliyo katika maisha yako yote, kanyaga kanyaga sasa, kanyaga kanyaga yote, kata kata yote iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kila aina ya minyororo kata kata yote, laana zote kata kata, laana za ukoo, falme za shetani, mahangaiko ya ulimwengu, kata kata yote, nasema kata kata yote, kata kata ikuondokee, kata kata ikuondokee, kata kata inaondoka, kata kata inavunjika yote, inavunjika yote, inavunjika yote, by power, by power, by power, by power, by power.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kata kata kila aina ya nyororo, nyororo zote za shetani, nyororo zote za shetani zinakatika zote, zinakatika zote.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kule nyuma katakata, katakata ikuondoke, katakata ikuondoke, katakata iondoke, kila aina ya madhabahu, katakata yote, katakata yote.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kule nyuma ingia kwa maombi, Kata, kata, kata yote, kata, kata yote, kata, kata yote, kata, kata yote.
Yes.
Falme za shetani, nguvu za mizimu, roho za kujiua, roho za divosi, roho za kuhangaika, nasema kata kata, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote iondoke, kata kata yote iondoke, kata kata yote iondoke, kata kata yote iondoke, kanyaga kanyaga iondoke, kila aina ya madhabahu, kata kata yote, kata kata yote iondoke, kata kata yote iondoke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Falme za shetani, kata kata zote, kata kata zote ziondoke katika jina la Yesu. Mahangaiko yote ya ulimwengu, nimekuja na moto, nimekuja na moto, nimekuja na moto, nimekuja na moto, moto ndio huo, moto ndio huo, kata kata laana, laana zote, kata kata zote, kata kata zote, mahangaiko ya ulimwengu, kata kata yote, falme za shetani, kata kata yote, kila aina ya magonjwa, kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote. Hiyo roho ya uharibifu, hiyo roho ya magonjwa, kemea yote iondoke, kemea yote iondoke, kemea yote iondoke, kemea yote iondoke, kemea, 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 kemea. Nguvu za giza, nguvu za giza, tunashusha zote, tunashusha zote, mamlaka ya shetani, tunashusha yote, mahangaiko ya ulimwengu, tunashusha yote, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote, kanyaga kanyaga yote.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Aliwavuvia, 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 akawaambia pokeeni, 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 aliwavuvia.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Kaa tayari, kuna mambo inaenda kutendeka.
Yes.
Kila aina ya madhabahu inaenda kuvunjika, kila aina ya laana inaenda kuondoka.
Yes.
Kaa tayari. Anga imebadilika, anga imebadilika, anga imebadilika.
Yes.
Kila aina ya madhabahu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Mtu ainue mikono juu na ufunge macho yako, ukae tayari, ukae tayari. Magonjwa yote yanaenda kuvunjika, laana zote zinaenda kuvunjika.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo neema imeshuka, chomeka.
Yes. Yes. Yes.
Yes, imekamatwa yote.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mikono zako iko hapo juu. Kuna nguvu zinatembea, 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 kuna nguvu zinatembea.
Yes. Yes. Yes.
Pokea! Yo, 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 yo.
Yes.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Imekamatwa yote, kamata, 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 kamata. Nakamata yote.
Jina la Yesu.
Yote inakamatwa. Kila aina ya madhabahu naikamata yote. Kila aina ya laana.
Jina la Yesu.
Kata kata yote. Kata kata yote. Kata kata yote. Kata kata yote. Natuma moto. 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 Inavunjika. Vunjika.
Jina la Yesu. Yes.
Inavunjika yote.
Kwa jina la Yesu.
Inavunjika yote. Inavunjika yote. Inavunjika yote.
Yes.
Inavunjika yote.
Kwa jina la Yesu.
Inavunjika yote.
Jina la Yesu Kristo.
Inavunjika yote.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Umeteseka vya kutosha. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina nguvu.
Yes.
Damu ya Yesu ina nguvu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wamama wafunikwe, wazee wafunikwe na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Operation, operation. Kila ile madhabahu inayoishi ndani mwako ivunjike sasa, ivunjike sasa. Ninakamata hiyo mahangaiko, ninakamata hiyo roho ya umasikini, ninakamata hiyo roho ya kuteseka, inavunjika, inavunjika by power.
Yes.
Huyo mtoto ni wa nani?
Yes.
Funguliwa
Kwa jina la Yesu.
kila aina ya madhabahu inayotesa maisha yako, nimeikamata.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Uko mateka, nimekukamata. Uko mateka, chomoka uende by power.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Hiyo roho ya kuhangaika, hiyo roho ya kufilisika.
Yes.
No sima.
Lenyanga,
Wewe no sima.
lenyanga rokore,
Lero wewe no sima.
lenyanga,
Ro wewe no sima.
lenyanga rokore,
Lero wewe no sima.
lenyanga,
Ro wewe no sima.
wenyanga rokore,
Ezinde ziliyo chobutaka.
wenyanga,
Ezinde ziliyo chobulwale.
wenyanga rokore,
Lero wewe no sima.
wenyanga,
Ro wewe no sima.
wenyanga rokore,
Lero wewe no sima.
wenyanga,
Ro wewe no sima.
wenyanga rokore,
Ezinde ziliyo chobulwale.
wenyanga,
Ezinde ziliyo chobutaka.
wenyanga rokore,
Leziroho ziliyo chobulwale.
wenyanga,
Ezinde ziliyo chokhwira.
wenyanga rokore,
Lero wewe no sima.
wenyanga,
Ro wewe no sima.
wenyanga rokore,
Leziroho ziliyo chobulwale.
wenyanga,
Ezinde ziliyo chobutaka.
wenyanga rokore,
Lero wewe no sima.
wenyanga,
Ro wewe no sima.
wenyanga rokore,
Ziroho ziliyo cha majini.
wenyanga,
Ezinde ziliyo chemisambwa.
wenyanga rokore,
Lero wewe no sima.
wenyanga,
Ro wewe no sima.
wenyanga rokore,
Lero wewe no sima.
wenyanga,
Ro wewe no sima.
wenyanga rokore.
1, 2, 3, come on.
Jesus.
Nabili misheno ya kinendolekho kili misambwa kila mabekani kali majini kinendolekho bili bya papa kinendolekho kili misambwa kila mabekani kali bilamo kinendolekho kali bilwale kinendolekho bili bya kuka kinendolekho kali majini kinendolekho omwami wanje yambula. Baba oh nalinda lwala yambula. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Tupige makofi na vigelegele. Amefungua waliofungwa. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Amefungua waliofungwa. Tunafika mkubwa gani? Mkubwa gani wewe? Wewe ni mkubwa gani? Yeah? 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 Umetumwa kufanya kazi gani?
Nakukamata, toa yote.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakukamata, wewe ni nani? Tina. Tina, umekufa hapo uko hai? Uko hai. Kazi yako ni gani?
Hawezi.
Eh?
Hawezi kuwa kwa ndoa.
Hawezi kuwa kwa ndoa. Tina, wewe ni nani wake?
Mama mkwe mwingine.
Mama mkwe mwingine. Mama mkwe mwingine ndio mgani? Ongea haraka.
Msichana wangu.
Ulifanya nini na nini?
Mimi niko na kijana mmoja.
Wewe uko na kijana mmoja Na hajawahi oa.
Na hajawahi oa. Mbona wengine waoe?
Ehe.
Sasa hakuna mwenye ataoa kwa hii boma. Wote bibi wataenda.
Ulifanya nini na nini?
Nimempeleka kwa mganga.
Wapi?
Lukume.
Lukume. Ulipeleka pesa ngapi?
Nimepeleka pesa mingi sana hata siwezi hesabu.
Ukafanya nini na nini?
Nikawafunganisha vijana wa boma wote.
Ehe.
Watakaa na bibi.
Na watapata kazi.
Hawatapata kazi.
Ehe.
Mpaka mtoto wangu aoe.
Ehe.
Ni wakae pia na
Nini ilifunga mtoto wako? Nini ilifunga mtoto wako? Huwezi jua. Huwezi jua ni nini ilifunga mtoto wako. Fungua ovyo ovyo. Ukiona hata ameamka wacha akae. Ulipeleka wapi? Nimekuja. Tina, ulimpeleka wapi?
Lukume.
Toa mizigo yote. Fungua yote. Fungua yote. Fungua matakataka yote. Toa uchawi yote. Toa kila aina ya uchawi. Toa haraka. Faster. Toa yote. Toa yote. Shikaneni mikono mwende. Shikana mikono. Shikana mikono mwende. Roho ya divorce. Watch. Watch. Ngoja. Watu wanataka akufe. Dina. Wewe unataka akufe. Unataka kufa na watoto. Eh? Unataka kumuua na watoto.
Wote.
Wakufe kwa njia gani?
Mtoto wangu ana mtoto.
Alafu
Wote wako hivyo.
Hiyo uchawi ninarudisha kwako.
Nasumbuka kwa mama mzima.
Ninarudisha kwako hiyo uchawi. Unaona uko wapi hapa? Dina, unaona mahali uko? Unaona hii moto? Umeona hii moto? Utaweza? Utaweza?
Tamwachilia aende.
Utamwachilia? Eh? Aenda wapi?
Aende na familia yake.
Wapi?
Kwa mama yake.
Kwa mama yake. Piga nduru kwende. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. 1, 2, 3, tunang'oa katika
jina la Yesu Kristo.
Simama. Simamisha. Eh? Trisha. Trisha kutoka wapi? Kutoka wapi? Kitale. Mambo ya sumu iko namna gani kwako? Mambo na sumu iko namna gani kwako? Unafika mahali unaona afadhali kunywe sumu kufa. Eh? You're right, okay. Katika jina la Yesu. Nachomoa. Mambo ya kujua iko namna gani? Mambo ya kujua iko namna gani? Kila aina falme za shetani, roho za kujiua, tunazing'oa katika jina la Yesu Kristo. Mapepo ya kutuma na kujituma, laana za ukoo zote tunang'oa katika jina la Yesu Kristo. Weka huko. Weka huko. Weka huko. Yes. Alafu mnawachilia aenda wapi? Alafu weka huko. Songesha. Unataka kumtoa kwa ndoa aende wapi? Aende kwao. Afanye nini kwao? Ako? Akae huko. Wewe ni nani? Eh.
Mimi ni
Sema haraka. Ama niongeze moto. Wewe ni nani? Sema haraka. Haraka. Wewe ni nani?
Ni auntie yake.
Andi unataka huyu mshosho? Andi unataka huyu mshosho?
Ona hapa.
Utaki akae kwa ndoa yako?
Nataka wakae hapa. Aende.
Unataka wakae wapi?
Aende kabisa watoto.
Ni wewe nitang'oa. Ni wewe nitang'oa kwa ndoa yako. Ni wewe nitang'oa kwa ndoa yako. Katika jina la Yesu. Piga nduru kwende. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Ninang'oa yote katika
jina la Yesu Kristo.
Simama. Sema asante Yesu kuniponya. Sema asante Yesu kuniponya. Asante Yesu kuniponya.
Asante Yesu kuniponya.
Asante Yesu kuniweka huru.
Asante Yesu kuniweka.
Roho ya divorce ninaing'oa katika
jina la Yesu Kristo.
Waweke huru, wewe ni Mungu. Na kila mmoja aseme amen.
Ndiyo Bwana. Amen.
Mzee wake ako wapi? Mzee, nimewaambiaje kwa ofisi? Shetani anataka kuwapiga na mawe
Mbili.
moja.
Moja.
Ya.
Yeah.
Nilisema mbili.
Ya, ni moja.
Na kidole nimeonyesha.
Moja.
Umeona?
Ya, nimeona.
Mama. Mama habari? Tebango. Amang'ana. Amang'ana tayo. Unatoka wapi sasa? Umetoka wapi?
Kwangu.
Eh?
Kwa mzee.
Na hapa?
Hapa ni kwa church.
Na umekujaje hapa mbele? Na mbona umenichapa? Angalia vile umeniuma.
Pole.
Si wewe? Si wewe umeniuma?
Mimi sija.
Na sasa mbona unaniambia pole? Sasa vile tumekuwa kwa ofisi nimekuambiaje? Shetani amesimama. Unaweza pata ndoa imeenda miaka, watu wanatarajia kupata wajukuu, shetani anaingia. Shetani anaingia. Msikaeni wawili muongee. Mnasuluhisha. Kama kuna kitu kadogo mnasuluhisha, mnamaliza. Hapana fika kesho asubuhi. Mtu mzuri yule ako kwa ndoa yake, mmekosana jioni. Hapana beba hiyo maneno mpaka kesho. Roho ifure. Ikifika asubuhi roho iwe imetulia. Muondoe hiyo maneno, muondoe hiyo kapepo kaende. Alafu mnaendelea kama kawaida. Hata kikombe na birika ukipeleka chai kwa meza zinagongananga. Alafu ikifika kwa meza inamwaga chai. Sawa. Shika msemo mkono. Shika nini? Mtakatifu wa takatifu. Ndugu huyu na mke wake mikononi mwako.
Ndiyo Bwana.
Pepo kuwatenganisha na shida. Natangaza amani na upendo katika hii ndoa yao.
Ndiyo Bwana.
Roho ya divorce ng'oa. Roho ya umaskini ng'oa. Wazingira kwa damu yako takatifu. Asante Bwana, maana kuna jambo umekwisha kutenda. Na kila mmoja aseme amen. Wa kuchapana ni wewe. Wewe. Kama ni kuchapana sisi ndio wenye nguvu hapa. Je, unasikia? Unaona hiyo? Wewe ni wa vita. Eh? Wewe ndio nani? Mkubwa gani? Mkubwa gani? Mkubwa gani? Mkubwa gani wewe? Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Utaongea. Mtu aseme fire. Fire. Mtu alete moto. Leta moto. Leta moto. Leta moto. Leta moto. Leta moto. Moto. Fire. Fire. Pepo pupu. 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 Utaongea ama uongei? Unaongea ama uongei? Unaongea ama uongei? Hebu sikia hiyo. Ndio hiyo inakuja. Inakuja ndio hiyo. Umeiona? Umeiona? Funga mdomo kabisa. Unaona anashona mdomo na hajafungua macho. Wale wana masikio na wana macho waone. Unaona? Anafunga mdomo ya nini na amefunga macho? Anajua. Funga mdomo, tunamwaga kwa mkono. Sikia hiyo. Funga mizigo. Funga mizigo. Funga mizigo. Funga mizigo yote.
Kwa jina la Kwa jina la
Funga mizigo yote. Funga mizigo yote. Laana zote tunazing'oa katika
Yes. jina la Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu uliye hai, ulipigwa ukateswa msalabani.
Ndiyo Bwana. Yes.
Damu yako ikatiririka.
Ndiyo Bwana.
Kupitia kwa kupigwa kwako wanadamu wamepona.
Yes.
Msichana huyu mikononi mwako. Nguvu za giza muondolee.
Ondoa.
Laana zote muondolee.
Ondoa.
Majini yote funga. Laana zote funga.
Funga.
Mahangaiko ya ulimwengu funga.
Funga.
Tunang'oa mizigo ya shetani katika
jina la Yesu Kristo.
Simama, umefunguliwa. Mtakatifu wa takatifu, muumba mbingu na nchi.
Ndiyo Bwana.
Msichana huyu mikononi mwako.
Yes.
Mzingire na ukuta wa moto.
Ndiyo Bwana.
Ulinzi unaotoka kwako mtawale.
Tawala.
Weke huru, wewe ni Mungu.
Ndiyo Bwana.
Rejeshee ufahamu, wewe ni Mungu.
Yes.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Umepona, umefunguliwa. Kwenda kutana na baraka. Alikuja na nani huyu mwenye vita huyu? Eh? Tunasema fire! Nani? Ukishika unanipatia mimi ya nafasi ya kusaidia vita. Peke yangu sitaweza. Safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Wewe. Funga yote. Funga hiyo mdomo yote. Funga hiyo mdomo yote. Nimekukamata wewe. Nimekukamata. Uko gani wewe? Uko gani wewe? Pepo, katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Pepo, una masikio na unasikia.
Yes.
Ongea. Kuna hiyo moto. Tunasema moto.
Fire.
Tunasema moto. Roho ya majini, roho ya waganga na wachawi, tunaikamata.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunaikamata.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Teseka. Yes. Huku. Utaongea. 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 Sikia hiyo. Yes. Sikia hiyo. Sikia hiyo. Umeisikia? Sikia hiyo. Pepo mchafu. Una masikio unasikia.
Yes.
Funga mizigo. Funga mizigo yako. Funga mizigo. Funga mizigo.
Kwa jina la Yesu.
Songesha nyuma. Hapo hivi. Hapana sana. Unajua tukiweka hapo. Nyorosha hiyo. Mtajua mjui. Hapana furuta. Sukuma tu iende. Awachilia. Wachilia. Kula hiyo. Kula hiyo moto. Kula hiyo moto.
Kwa jina la Yesu.
Pepo wa vita. Kula hiyo moto. Kula hiyo moto.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Alikuja na nani huyu? Oh. Bungoma. Unaona ngumi? Unaona ngumi? Unaona hiyo ngumi? Unajua siku hiyo umeipiga. Unaona hiyo? Basi watu wa State House hao wana mapepo. Unaweza kusikia State House hakuna mapepo. Kutoka State House. Kwa wanajeshi. Tunapumzika. Hapo ndio usikie mimi nikisema kanisa ya kiroho hautanipimia masaa. Hatusomi kabasi tu alafu tuende. Tunafungua waliofungwa. Pepo mchafu, una masikio na unasikia.
Yes.
Funga mizigo yote. Funga mizigo yote.
Kwa jina la Yesu.
Funga mizigo.
Kwa jina la Yesu.
Funga mizigo. Laana zote. Tunazing'oa. Katika
Jina la Yesu Kristo.
Nguvu zote za giza katika Mapepo mashetani tunafunga na kulaani katika
jina la Yesu Kristo. jina la Yesu Kristo.
Nguvu za mizimu, uganga, uchawi, majini tunaing'oa yote katika
jina la Yesu Kristo.
Kuna kumwaga damu. Kuna kumwaga damu. Alitoa mimba huyu. Sasa hiyo damu karoho kamekuja. Hapo karoho kamekuja. Toa yote. Dhambi na makosa samehewe. Hata na watoto wawili. Na katikati ya watoto kuna yule alifikiria tena kuua. Hiyo yote imerudika kwake. Watu wameongeza mizigo, tabu imeongezeka. Toa yote, toa yote usamehewe. Toa yote usamehewe. Toa yote usamehewe. Toa yote usamehewe. Toa yote ufunguliwe. Usamehewe. Dhambi na makosa msamehe. Dhambi na makosa msamehe. Laana ya ukoo msamehe. Laana ya ukoo msamehe. Alama zile alizowekwa msamehe. Nguvu za majini muondolee. Nguvu za mitego muondolee. Nguvu za mitego muondolee. Nguvu za mitego muondolee. Laana zote muondolee. Baba, ni katika jina la mwanao. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema. Umejaa neema na rehema. Saidia msichana huyu. Mrejeshe ufahamu. Dhambi na makosa msamehe. Damu aliyomwaga msamehe. Damu aliyomwaga msamehe. Amewaza vibaya na watoto wake msamehe. Amewaza vibaya na maisha yake msamehe. Fungua na umweke huru. Na kila mmoja aseme amen. Asante kwa kumfungua. Asante kwa kumweka huru. Tupatie Yesu dakika makofi mazuri. Amen. Simama msichana, umefunguliwa. Simama msichana, umefunguliwa na umesamehewa. Mimi nimekosa, ninaomba msamaha. Mimi nimekosa, ninaomba msamaha. Ni Baba wa mbinguni, naomba msamaha. Baba wa mbinguni, naomba msamaha. Eli Baba wa mbinguni, ninaomba msamaha. Baba wa mbinguni, naomba msamaha. Je, dhambi niliyotenda, ninaomba msamaha. Mimi nimekosa, ninaomba msamaha. Ni makosa niliyotenda, ninaomba msamaha. Mimi nimekosa, ninaomba msamaha. Je, mimi nimekosa, ninaomba msamaha. Mimi nimekosa, ninaomba msamaha. Kama nimefungwa nifungue. Fungue, fungue. Kama nimefungwa nifungue. Fungue, Yesu aingie. Kweli mimi ninaomba nisamehe. Samehe, samehe. Mimi ninaomba nisamehe. Samehe, Yesu aingie. Kweli mimi ninatubu nisamehe. Samehe, samehe. Mimi ninatubu nisamehe. Samehe, Yesu aingie. Kweli kama ni ya kwetu nisamehe. Samehe, samehe. Oh, kama ni ya kwetu nisamehe. Samehe, Yesu aingie. Kweli mimi nateseka nisamehe. Samehe, samehe. Oh, mimi nateseka nisamehe. Samehe, Yesu aingie. Kweli mimi nimekosa nifungue. Fungue, fungue. Oh, mimi nimekosa nifungue. Fungue, Yesu aingie. Kweli mimi nateseka nisamehe. Samehe, samehe. Oh, mimi nateseka nisamehe. Samehe, Yesu aingie. Mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Mungu. Msichana huyu mikononi mwako, dhambi na makosa msamehe, mweke huru, wewe ni Mungu. Muondolee laana za ukoo, muondolee wachawi na waganga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa kumfungua na kumweka huru, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Simama msichana, sema asante Yesu kuniponya. Sema asante Yesu kuniponya. Amen. Amen. Sema asante Yesu kuniponya. Sema asante Yesu kuniponya. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Ah, tulia tu, umefunguliwa. Tulia, umefunguliwa. Tulia, umefunguliwa. Sipora, nataka nikuulize swali. Eh? Tulia nikuulize swali. Alama gani ulipata kwa mwili wako? Ukiwa umelala tu kaamka uko na alama kwa mwili. Huwezi jua.
Sasa hivi ungelikuwa na watoto watatu lakini uko na watoto wawili. Ukweli ama uongo? Huyo mwingine alienda wapi? Ulitoa. Na hata hao wenye wako hai ni mgani ulikuwa unataka kutoa mimba yake? Wa pili. Na hao wako hai inafika mahali unaona afadhali ukufe na hao watoto. Ukweli uongo? Sasa hiyo Mungu akusamehe. Na tumeomba kwa sababu yako umesamehewa. Shetani hatakuwa juu yako tena na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Mpeleke ukakae. We munene, we munene. Muthamaki, muthamaki, aya. Hotire mokoro, hotire mokoro. Hotire mokoro, hotire mokoro. Hotire maithori, hotire maithori. Hotire maithori, hotire maithori. Hotire mirimo, hotire mirimo. Hotire mirimo, hotire mirimo. Hotire mokoro, hotire mokoro. Ni haleluya, ni haleluya. Amen. Huyu uchawi yenye iko kwa boma yenu. Ile uchawi iko kwa boma yenu huwezi sabua. Ile uchawi iko kwa boma yenu huwezi. Unajua sasa wakishaweka uchawi ni kama nifundisha mtu kidogo hapo. Wale wamekaa kwa sababu wamekuwa miaka imeenda, kaeni tu msichoke. Tunaheshimu miaka yenu. Na Mungu asifiwe sana. Ukachukua ile nyama inanuka. Ile nyama inanuka. Ukaweka hapa. Matokeo ni nini? Harufu mbaya na kila aina ya wadudu hapo. Kila aina ya inzi hapo. Sasa ukatafuta ile marashi itaisha. Ukida inapoisha. Ukitafuta ile dawa ya kuua wadudu unaua wengine. Suluhisho toa nini? Ndio ile iko kwa boma yao. Ndio ile iko kwa boma yao. Na hata wewe umefutana na roho sana ndio ukakuja hapa. Ndio ukuje tu hapa, ukuje kwa kanisa, imekuchukua mawazo sana. Shetani unang'ana ndani ya mtu. Lakini vile umefaulu ukafika. Kwisha. Toba inafunguliwa. Kata kata minyororo, kata kata miungu yote. Kata kata laana zote. Kata kata uchawi wote. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Laana ng'oa. Laana ng'oa. Laana ng'oa. Laana ng'oa. Laana ng'oa. Uchini ng'oa. Uchini ng'oa. Katika jina la Yesu
Kristo. Kuomba msamaha.
Hatutaki msamaha.
Nataka kung'oa vitu zenye niliweka kwao, nipeleke kwangu jumba. Mimi maisha yangu ni kama inaisha.
Wacha iishe.
Watoto wangu, watoto wangu.
Ng'oa sasa.
Uchawi wangu umefika mwisho.
Uliweka wapi na wapi?
Kwa boma.
Wapi na wapi?
Kwa mti. Kwa mti wenye hapo ndio kubwa.
Ndio msapata accident. Nani alipatikana nje?
Mwenye alipatikana nje alikuwa mama.
Usiku.
Alikuwa mama ya huyo baba yangu mkubwa ndiye alipatikana nje kama amebeba vitu kwa besheni.
Saa ngapi?
Usiku.
Usiku.
Niliambiwa tu ni kuku lakini
Au hamkujua ni vitu gani?
Tukujua. Ilikuwa inakuja kumwaga kando ya nyumba yenye nilitoka.
Alafu mnasema hakuna uchawi. Aliwo Yesu, aliwo. Aliwo Yesu, aliwo. Aliwo Yesu, aliwo. Aliwo muoni wa bandu. Lyokuchenya yawonya balwale. Lyokuchenya yasamya obuni. Lyokuchenya yabona luwere.
Aliwo muwonyi wa bandu. Asili moyo, Yesu asili moyo. Asili moyo, Yesu asili moyo. Asili moyo, Yesu asili moyo. Asili moyo, muwonyi wa bandu. Yokuchenya yachenda khumatsi. Elyokuchenya yachenda khumatsi. Elyokuchenya yachenda khumatsi. Aliwo muwonyi wa bandu. Aliwo Yesu, aliwo. Aliwo Yesu, aliwo. Aliwo Yesu, aliwo. Aliwo muwonyi wa bandu. Aliwo Yesu, yaliwo. Aliwo Yesu, yaliwo. Aliwo Yesu, aliwo. Aliwo muwonyi wa bandu. Elyokuchenya yasame yoboni. Elyokuchenya yasame yoboni. Elyokuchenya yasame yoboni. Aliwo muwonyi wa bandu. Asili moyo, Yesu asili moyo. Asili moyo, Yesu asili moyo. Asili moyo, Yesu asili moyo. Asili moyo, muwonya wa bandu. Asiwonyanga, Yesu asiwonyanga. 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 Aliwo muwonyi wa bandu. Aliwo Yesu, aliwo. Aliwo Yesu, aliwo.
Aliwo Yesu, aliwo.
Wangapi? Wangapi? Ongea. Wacha nduru, ongea. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Yeah? Mko wangapi? Mko wangapi? Hauongei? Una masikio na unasikia. Pepo, una masikio na unasikia. Funga mizigo sasa ukwende. Funga mizigo ukwende. Piga nduru kubwa ukwende. Piga nduru kubwa ukwende. Piga nduru kubwa ukwende. Falme za shetani, roho ya kujiua, roho ya kujiua, roho ya umasikini, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa katika jina la Yesu Kristo. Funga mizigo yote. Chukua yote. Chukua yote. Maugonjwa, uuaji, roho ya nyoka, roho ya kujiua, tunang'oa katika jina la Yesu Kristo. Nanyamazisha mapepo yote katika jina la Yesu Kristo. Ninazima falme za shetani katika jina la Yesu Kristo. Mrejeshe ufahamu wewe ni Mungu, na kila mmoja aseme amen. Umefunguliwa, simama. Amen. Anaitwa Mungu, anaitwa Mungu, anaitwa Mungu, anaitwa. Musa alisema, umekuja kwa msamaha. Hatutaki msamaha wako. Uliamsha vita na sisi tunajua ni vita. Enda ukufe. Enda ukufe. Enda ukufe. Enda ukufe. Enda ukufe. Piga nduru kwende.
Nitoe kwa ile siku nimeenda kwa
Wakama?
Nataka upe kijana wangu peke yake. Naenda sitairudi na sitaisumbua mtoto wa mtu. Sitaiua, sitaifunga.
Lazima tuwe ukufe. Return to the sender.
Kabisa. Wacha nitoe vitu zenye
Hatutaki utoe, sisi wenyewe tutatoa. Tunajua vile uliweka tutatoa. Tunajua vile uliweka tutatoa. Na hata sasa hivi tumeichoma haina nguvu. Si mlikuwa mnataka mzee akufe? Si mlikuwa mnataka akufe? Eh?
Yalikuwa yaona.
Mbona hajakufa? Hamtaua mtu kwa hiyo boma.
Bakirira
Na hakutakuwa na kifo cha mapema. Eh?
abana bana mbare babayire.
Watoto wako wachomeke.
Abambarekere simbona nisaba iba kusyalo kuno endi kufwa.
Eh. Tunakung'oa katika jina la Yesu Kristo. Mapepo mashetani Tunaing'oa yote, laana zote tunazing'oa, falme za shetani katika jina la Yesu. Mtakatifu wa takatifu, wewe ni Mungu. Msichana wetu tunamzingira na ukuta wa moto. Nyumba anaishi ndani tunafunika kwa damu yako takatifu. Mzee wake, watoto tunawaombea. Ndugu zake wengine wote mikononi mwako. Wazazi mikononi mwako. Wazingira na ukuta wa moto. Zingira mji na ukuta wa moto. Mapepo mashetani, return to the sender. Nguvu za mizimu, uganga, uchawi, return to the sender. Waweke huru, wewe ni Mungu. Na kila mmoja aseme amen. Sema. Oh. Yeah. Mtakatifu wa takatifu, muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu. Pokea hizi sifa zote na utukufu. Umbali umetutoa na mahali umetufikisha, tumeona mkono wako. Uinuliwe, uabudiwe, wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine kama wewe. Wazee wako mahali hapa wameamini, wachungaji wameamini, wamama wameamini, wazee wa kanisa wameamini, vijana wameamini. Jehova, ya kwamba siku ya leo ulifufuka, na tunakumbuka kwa sababu ya kufufuka kwako na kupitia kwa kupigwa kwako na kuteswa kwako na ukafufuka. Kuna mtu amefufuliwa siku ya leo. Biashara ya mtu imefufuliwa, masomo ya mtu imefufuliwa, ndoa ya mtu imefufuliwa, kazi ya mtu imefufuliwa. Wasaidie na uwatetee. Wamekukimbilia wewe, hawajakimbilia mwanadamu. Tunakumbuka hata walio mbali, walitarajia kufika na hawajafika, tunawaombea. Haijalishi kwa ni umbali gani walipo, wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni mshauri wa ajabu. Wainue na uwabariki. Wabarikiwe mjini, wabarikiwe na mashambani, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Dhambi na makosa ukawasamehe, waweke huru, wewe ni Mungu. Na kila mmoja aseme amen. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Umefunguliwa, umeinuliwa. Umefunguliwa, umeinuliwa. Na Mungu asifiwe sana. Umefunguliwa na umeinuliwa. Patia watu wawili watatu, haiteni ukiwaambia ninaenda mbali na nimeinuliwa.